Ezra TV.
Hallelujah. God bless you. God bless you everybody. Unaponitazama kutokea mahali popote unaponitazama au kwa kifaa chochote ambacho kimeconnect kunitazama wakati huu, ninakutamkia baraka za Mungu ziambatane na wewe wakati unaendelea kusikiliza maneno haya. Kama una notebook yako chukua, una kalamu yako chukua na andika na usikilize ujumbe huu, na Mungu atakubariki sana. I'm Watchman Francis Goel na tunaendelea na kipindi chetu cha Mana kwa Wateule, na leo ninaendelea na somo letu lile la huduma ya neno, the ministry of the word. Naendelea na huduma ya neno na Mungu atakubariki sana ukielewa kitu ambacho ninakisema, kwa sababu Ukristo na maisha yetu ya kuamini au kumfuata Kristo Yesu hayaongelewi katika maneno yetu tunayosema tu Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa. Watu wanataka kuangalia ishara na dalili na signs ambazo wewe uliyeamini unafuatana nazo. Ndio maana maandiko yanasema, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Atakaye amini ataokoka, atakaye amini kubatizwa ataokoka. Na Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. So unaona hizo dalili zinazotajwa pale na zinaashiria nini? Dunia haitaamini una Yesu kama hivyo vitu huna. So niko hapa kufundisha kwa habari ya huduma ya neno ambayo itakupelekea uwe Mkristo mwenye matokeo kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana alibariki neno lake. Ufunuo sura ile ya kwanza, Funuo 1:3 nitasoma. Biblia inasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Okay. So angalia, kimsingi unasoma ili andiko kwamba kuna baraka katika kusoma na kusikia maneno ya Biblia. So neno la Mungu unapolisoma na kulisikia kuna baraka zake. Na mahali pengine Biblia inasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Umesikia? Mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia mwanafunzi wake katika imani Timotheo, hata nitakapokuja. Maana endelea kwa bidii katika kusoma neno. Nimekuhubiria injili, lakini endelea we mwenyewe kwa bidii kuattend na kusoma, yani kuattend kusoma neno la Mungu kwa bidii. So inahitajika bidii. Inahitajika bidii katika kufanya nini? Katika kusoma na kusikiliza na kufuatilia neno la Mungu. Bidii. Na ninakuombea Mungu akupe bidii. Hata kuna watu wana bidii kufuatilia maneno ya Mungu, lakini kuna watu hawana bidii. So tumekuwa tukihubiriwa, tunafundishwa, tunasikia kuhusiana na injili ya ufalme. Utaambiwa hii ni injili ya ufalme, hii ni injili ya wokovu, hii ni injili ya neema, hii ni injili ya Kristo. Au unakuta tunafundishwa hii ni injili tunafundishwa injili ya nguvu na vitu kama hivyo. Na wengine tunajua kwa habari ya huduma tano, lakini watu wengi hawajui huduma ya neno. Wengi sana hawajui huduma ya neno. Na neno ndio msingi wa mambo yote. Ndio msingi wa injili zote. Unaweza sikia injili za sijui mafanikio, injili si ya utakatifu, injili sijui ya malaika na vitu, injili ya neno ya muhimu sana. So neno la Mungu ndio msingi wa yote. Na kuna baraka kwake asomaye na asikiaye neno na kuyashika maneno yaliyoandikwa au yaliyosemwa kutoka kwenye kinywa cha Mungu. So ama unasoma Biblia au unasikiliza neno la Mungu lilosemwa na mhubiri, kuna baraka. So Yesu anasisitiza waamini kwenye Yohana 8:32, sema wanawaambia kwamba mkikaa katika neno langu mtafanya nini? Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Dhidi ya nini? Dhidi ya utumwa wa dhambi, udanganyifu na hila za shetani. Na utagundua wakati ambapo Yesu anasisitiza watu kukaa katika neno, Biblia ya Agano Jipya ilikuwa haijaandikwa bado. So alikuwa anawaambia wakae katika neno gani? Maanake Yesu alikuwa anawaambia wakae katika mafundisho yake ambayo anawaambia. Na maana yake Kimsingi, kitu chochote ambacho unakisikia cha kimungu kinatamkwa kwa majira hayo, uwe na tabia ya kukinoti, kurekodi au kukiandika, kitakusaidia. So Yesu alikuwa anatamka rema pale, alikuwa asemi logos. Kuna tofauti ya rema na logos. Logos ni ufunuo wa Mungu ulioandikwa. Hao tayari Wayahudi walikuwa na chuo cha vyuo mbalimbali, walikuwa na vile vitabu vya Musa vya sheria, walikuwa na vitabu vya historia 12, walikuwa na vitabu 10 vya 5 vya nyimbo vya mashairi, walikuwa vitabu 10 vya manabii wadogo na vitabu 5 vya manabii wakubwa. So ile ni logos. Biblia yako ni logos. Ni shule ya vitu mbalimbali, lakini ni logos iliyoandikwa. Lakini rema ni matamko. Rema ni ufunuo ambao unatoka kwenye kinywa cha Mungu. Nayo yote ni neno la Mungu. So kwa nini ingawa imeandikwa kwenye Biblia ishara mbalimbali, imeandikwa miujiza itafuatana na waaminio, lakini bado watu wengi wanaishi maisha ya kitumwa, wanaishi maisha hayana matokeo, wanaishi maisha ambayo yamejaa laana, wanaishi maisha ambayo hayaashirii wokovu ulivyo au hayashuhudii ukweli wa wokovu. Namba 1, kutokukaa kwenye neno la Kristo. Wakristo wengi ni mashabiki wa wokovu ila sio wanafunzi wa Injili. Kuna tofauti ya kuwa mshabiki wa huduma na kuwa mwanafunzi wa huduma. Lakini pia namba 2, watu wengi hawaamini neno. Wengi ni rahisi kuamini historia. Ukianza kuhadisiwa mababu wa imani wako wanafanya hivi na hivi, watu wengi wanapenda hizo story za kale, mahadithi wanapenda. Lakini pia elimu za kidunia, watu wengi wanapenda sayansi ya kidunia, jinsi mambo yanavyofanyika wanapenda. Na watu wengi wanapenda kuamini watu na uhalisia wa mwilini, sio uhalisia wa kiroho. So ile inasababisha mara nyingi usiwe attentive kwenye neno la Mungu, usiwe na umakini kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo hata kama unamwamini Mungu, ila kama hauamini neno lake, wewe umwamini Mungu. Narudia tena, kama unasema kwa mdomo wako unamwamini Mungu, lakini moyoni mwako hamna neno la Mungu, bado hujamwamini Mungu. Namba 3, kutokusoma, kutokusikia, kutokushika neno la Mungu. Hii ni sawasawa na kutweza unabii. Yaani unapoacha kusoma neno, unapoacha kusikia neno, unapoacha kutafakari neno, manake unatweza unabii ulioandikwa kwenye Biblia. Kwa nini ngoja nikupe tafsiri ya unapita Jumatatu mpaka Jumapili hausomi Biblia. Maana yake ni unadharau kilichoandikwa kwenye Biblia. Ndiyo maana yake. Na kama unadharau maneno ya Mungu, uwe na uhakika Mungu hata kudharau, lakini Mungu hawezi kuheshimu mtu asiyeheshimu neno lake. Namba 4, kutokuyachunguza maandiko. Kutokuyachunguza, kusearch scriptures. Kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura 5 mstari wa 39 ya kwamba mwayachunguza maandiko mkidhani mna uzima wa milele, lakini hayo ndiyo yanayonishuhudia mimi. So Yesu Kristo ndiyo ana uzima wa milele. Sasa mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Lakini hiyo njia ya kupata Yesu Kristo, tunaenda kwenye neno lake, tunathibitisha lile neno. Biblia inasema pasipo huyo neno kwanza alifanyika mwili akakaa kwetu. Maana neno lake ndio linamshuhudia Kristo, tunamwamini kwa imani. Yesu Kristo anakaa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Kisha baada ya hapo anathibitisha neno lake. Tunapolisema kinywani, hatusemi sisi, anasema Yesu, au tunasema sisi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Namba 5, kwa nini hatuna matokeo ingawa na vitu hivyo? Kutokulitamka neno, kutokulikiri neno mara kwa mara. Watu wengi sana hawakiri neno. Hawakiri neno. Kukiri neno, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Rumi sura 10 mstari wa 8, neno li karibu na kinywa chako. Yasemaje basi? Neno li karibu na kinywa chako na moyo wako, li neno la imani tulihubirio. So mojawapo ya kitu ambacho inatakiwa kiwe karibu kwenye kinywa chako kuliko malalamiko, kuliko matusi, kuliko uongo, kuliko vitu vyote ni neno la Mungu. Kama kuna uwezekano wa kutukana mtu, Basi mpe neno. Kama kuna uwezekano, yaani ndani yako unasikiaga vyepesi kutoka ni hasira, hakikisha unatoa neno. Usipopona hilo eneo, kuona matendo ya Mungu makuu itakuwa ni jambo la kusubiri, kama mtu ambaye umeenda nini? Umeenda airport kumsubiri mtu aliyepanda meli kutoka Zanzibar. Unataka ujue kidogo kuhusu utu wa neno, utu wa neno, personality of the word, utu wa neno. Soma kwenye kitabu kile cha kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63. Yohana 6 mstari wa 63, Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Moja, maneno ya Mungu ni uzima, ni maisha. Maneno ya Mungu ni hai. Lakini namba mbili ni nini? Ni uzima na nini? Na tena ni roho. So maneno ya Mungu ni spirit, ni roho, ni roho. Sio kitu. Watu wengi wanahisi neno la Mungu ni kitu tu kama ambacho hakina uhai. Neno la Mungu sio kitu kisicho hai. Neno la Mungu ni roho kabisa, linahuisha. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Ebrania, nadhani Waebrania sura ya 4, Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, 4:12 anasema maana neno la Mungu li hai. Unaona, lina maisha, ni uhai, lina maisha, lakini pia lina nguvu, it's so powerful, lina nguvu, lina uwezo, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili wake. Neno la Mungu lina uwezo wa kutakasa, tena la choma, la takasa, hata kuzigawanya nafsi. Maana neno la Mungu linaweza likaenda kwenye nafsi, linaweza likaenda kwenye roho, linaweza likaenda kwenye viungo, linaweza likaenda kwenye mafuta, linafika kote. Tena lije pesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo wa mtu. So neno la Mungu ni silaha mojawapo ambayo Mungu anaitumia kwenda ndani ya mioyo ya watu, ni kupitia neno. Kwa maana kama hutaki kusikiza neno, kuliamini neno, uwe na uhakika. Ndio maana kuna watu unakuta ni mzuri eneo fulani, lakini eneo fulani hajawahi kufunguliwa. Mpaka hivi ni mlokole kweli? Lazima uruhusu neno la Mungu lipite kwenye tabia yako yote, likutakase. Ndio maana maombi ya Yesu asema watakase kwa kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Okay. Nataka nikupe kanuni chache. Nataka nikupe kanuni chache ambazo unatakiwa kuzijua za kuzingatia. Namba 1, kushiriki neno. Kushiriki neno. Kushiriki neno kupo kwa aina tatu hapa. Kuna na ya kwanza ni kusoma, kulisikia neno na kulifundisha. Soma kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. 4:13. 4:13. Biblia inasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Reading, exhortation and kufanyaje? Yes, kusoma neno na kuonya na kufundisha. So unaposoma neno, unaposikiliza neno kama Ufunuo 1:3 inavyosema, na unapolifundisha neno, unakuwa unashiriki neno. Na hii njia itakusaidia kuwa na neno la Mungu kwenye maisha yako. Lakini namba 2, kutafakari neno. Hapa ukisoma kwenye kitabu kile cha Yoshua, utasoma mwenyewe mstari wa 8 sura ya kwanza, anazungumza kwa habari ya kutafakari, bali tafakari maneno haya, uyatafakari maneno, tafakari sheria hiyo, ndipo utakapoifanikisha njia yako. Neno kutafakari kwa Kiebrania hagaa. Hagaa maana yake ina maana ya maneno kama matano. Namba 1 kabisa ni kutafakari. Namba 2 ni kuliwaza neno. Namba 3 ni kulipiga picha. Kulipiga picha, yani unachukua picha tukio kupitia neno la Mungu, kama ambavyo huwa unachukuaga picha tukio kupitia video za Facebook na TV na nini na mitandao ya kijamii. Lakini pia namba nyingine ni kujifunza neno. Kutafakari ni kujifunza neno. Yaani kujifunza, to study the word ni kutafakari. Kuna kusoma na kujifunza ni vitu viwili tofauti. Alafu pia kutafakari ni kulitamka neno.
Kulitamka neno ulilolisoma na kulisikia. Na mwisho ni kulinong'ona, kumama, kunong'ona neno. Na mwisho kabisa ni kuunguruma, ni kutafakari neno, ni kama kuunguruma, kama simba anavyo roho. Na namba tatu, kulifanyia kazi neno. Hii kitu nayo ni muhimu sana. Usiishie tu kusoma, usiishie tu kutafakari, litendee neno. Performance ya neno inatakiwa uwe performer sasa. Lile neno ulitendee kazi. Biblia inasema kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. So kutokutendea kazi neno ni kujidanganya nafsi yako. Lazima uliweke neno kwenye matendo. Na ili uwe mtu una imani ya kweli, lazima ulitendee kazi neno la Mungu unalolisoma na unalolisikia. Maandiko yanasema, wewe waamini Mungu kuwa ni mmoja, wafanya vyema. Hata mashetani huamini na kutetemeka. So unatakiwa uwe unalifanyia kazi ile neno ulilolisoma, logos unayoisoma iishi kwa kuifanyia kazi. Kisha unapolisikia neno la Mungu ambayo toka kwenye kinywa cha Mungu, unatakiwa ulitendee kazi kwa imani. Wakati mwingine unaweza usiwe unasoma Biblia tu, unashangaa kuna neno la Mungu kwenye moyo wako linaongea, linapiga kelele. Mungu anaongea na kupitia Roho Mtakatifu. Unatakiwa ufanye kile kitu kwa imani na Mungu atakupa majibu na matokeo. Okay? Unaposoma neno la Mungu, nini kinatokea? Au unapata kitu gani kwenye neno la Mungu? Jambo la kwanza, unapata mafundisho, doctrine. Unapata mafundisho kwenye neno la Mungu. Namba mbili, unaonywa makosa. Unaonywa makosa. Namba tatu, unaongozwa. Yani unakuwa corrected, kuongozwa, correction. Namba nne, unaadibishwa katika haki. Unaadibishwa katika haki, unapata maelekezo. Unapata maelekezo. Namba nne, unakamilishwa. Unakamilishwa, unakamilishwa, unakuwa perfected. Maana yake unakuwa mtu mzima. Yaani neno unakuwa katika neno mpaka unakuwa mtu mzima. Unatakiwa uwe mtu mzima ili uweze kutenda kila tendo jema. Okay. So unaposoma neno kuna vitu unavipata kwa namna hiyo. Unapoendelea kusoma neno, unapoendelea kusikiliza neno, unapoendelea kujifunza neno, unatakiwa pia upokee neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Watu wengi wapo kwenye level ya kusikia neno kama logos. Wengi ni wazuri, ndio maana unaweza kuona kuna watu wengi, kuna watumishi wengi wanahubiri sana injili na ana maandiko. Yaani ukikaa umsikilize neno lake, ufunuo wa neno alionao kwenye maandiko ni mkubwa sana, lakini unashangaa hakuna matokeo. Maanake lile neno alijageuka na kuwa neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu, ila ni neno ambayo inatoka kwenye kinywa cha nani? Mhubiri. So lazima ufikie hatua hayo maneno yasoma na kuyasema yatiwe nguvu ili yageuke kuwa uponyaji, yageuke kuwa nuru, hekima na nguvu inayoleta mabadiliko kwenye maisha ya watu. So ili neno liwe na nguvu itendayo kazi au likupe matokeo, mambo haya ni lazima kuyafanya. Jambo la kwanza, lazima uombe. Jambo la kwanza la muhimu, lazima uombe. Nakumbuka Yesu na wanafunzi wake waliposhindwa kutoa mapepo, walimfuata sema, mbona sisi tulishindwa, wewe uliwezaje? Akamwambia kuna namna haitoki kwa kufunga na kuomba. Lakini pia naona Paulo, ngoja nisome ili andiko. Soma kwenye kitabu kile cha Matendo 6 mstari wa 4. Sema, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Kama unataka kuona neno la Mungu, wewe ni mchungaji, ni mhubiri, ni mwinjilisti, ni mwimbaji, ni mfanyabiashara, ila unategemeaga neno la Mungu likuletee matokeo kwenye eneo lako, karia yako au kwenye taaluma yako, jifunze kuomba.
Ndiyo maana pamoja na wanafunzi kukaa na Yesu wanafundishwa muda wote, walimwambia tufundishe kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. So ukiwa mwanafunzi wa neno utapenda kuomba. Ukikuta ni mwanafunzi wa neno hupendi kuomba, au unakuta ni mhubiri unapenda kufundisha semina na mahubiri lakini sio muombaji, basi utakuwa ni mhubiri ambaye huna matokeo. Jambo la pili, uwe ni mtu unayefunga. Uwe ni mtu unayefunga. Kwa sababu unapofunga kimsingi sio unashinda njaa. Unapofunga unapata utulivu wa ndani wa ziada na wa zaidi kuliko ukiwa katika ile hali ya kula na mwili wako kuwa na ile hali ya kujiachia. Biblia inasema Musa akakaa pamoja na Bwana kwenye ile ukisoma kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 34, Musa akakaa pamoja na Bwana mlimani kwa siku 40 na masiku, akiwa hali wala hanywi, ndipo akapata zile amri 10. So ukitaka uwe unapata sauti ya Mungu kwa uwe tulivu zaidi, uwe ni mtu mwenye tabia pia ya kufunga. Usishinde na njaa ili jioni uhitimishe maombi. Hapo unakuwa hujafunga. Amini, unakuwa hujafunga. Unakuwa tu umeshinda na njaa, ndio yale maombi ya zamani unasema unataabisha mwili. Kimsingi hatutaabishi mwili, kwa sababu mwili sio wako, mwili ni wa Kristo na ni kichombo cha Injili. Kwa hiyo unapoutaabisha unamaanisha nini? Sisi tunajidhabihu kwa Kristo, tunajitoa kwa Kristo kama dhabihu iliyo hai. Hatumpelekei Mungu miili iliyochoka na iliyokufa inataka kukata tamaa. No. Jifunze kufunga kwa kutafuta utulivu. Namba 3, kutembea katika kicho, hofu ya Mungu na kupondeka moyo. Isaya 66:2, nitakayemwangalia mtu nitakayemwangalia ni mnyonge, roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Kuna watu wengi wanajikuta kama vile Yesu anamudu sana. Yaani kuna watu wanamhubiri Yesu na wanasoma neno la Yesu Kristo kama vile ni vitu ambavyo yani ni vitu vya kawaida tu, ni vitu yani unakuta mtu anahubiri neno kama anafanya mchezo wa makida makida. Lazima uwe na kicho, uwe na hofu, tetemeka mbele ya Mungu, sababu neno la Mungu halizoeleki. Neno la Mungu sio hadithi za mababu, sio simulizi, sio vitu vya kale. Hapana, neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Biblia inasema vyote vitapita, lakini neno la Mungu litabaki pale pale. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Zaburi 25:14, siri ya Bwana iko kwao mchao, naye atawajulisha agano lake. Maanake kama huna hofu ya Mungu, Mungu hawezi kukupa siri zake. Hawezi kukupa siri zake, na wala hutajua agano la Mungu. Watu wote zamani waliotembea na Mungu, babu yetu Ibrahimu, wakina Musa, wakina Yakobo, walikuwa wanamcha Mungu, walikuwa na muhofu Mungu, walikuwa wamzoei Mungu. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 29 mstari 29, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, bali yaliyowekwa wazi yetu na vizazi vyetu. So kama unataka kujua siri za Bwana, lazima kiwango chako cha uchaji kiongezeke, utakatifu uongezeke, na moyo wako umepondeka. Acha boastful heart, moyo wenye jeuri. Biblia inasema moyo uliopondeka, moyo uliopondeka Mungu hata udharau. Dhabihu ya moyo uliopondeka kwa Mungu ni ya thamani sana. Ndio maana mara nyingi Mungu anawapaga unabii, yani vitu vikubwa anawekeza kwa watu wale wadhaifu kabisa. Unaweza wewe unajikuta umesoma mpaka PhD ya theolojia alafu vitu haviendi, lakini kuna mtu mmoja ni mnyenyekevu na ni mnyonge, ni mpole mbele za Mungu. Mungu anampa huduma kubwa sana ndani yake. Mungu akusaidie. Namba 4, kujitoa kwenye mambo yote yanayohusu kazi za ufalme wa Mungu. Yaani kujitoa kwenye huduma. Kujitoa kwenye huduma. Lazima uwe na tabia ya utumishi, servanthood character, tabia ya utumwa. Mungu analifanya neno lake liwe lidhihirike kwa watu ambao ni watumishi. Ndio maana unaona Yesu alikuwa mara nyingi anawafundisha wanafunzi wake. Biblia inasema akawatuma, lakini alipowatuma akawapa uwezesho. Na mahali pengine akazungumza akasema, mtu anayetaka kuwa mkuu atumikie kwanza wengine. Na anawaambia mtu, mkisha kumaliza kazi semeni, sisi ni watumwa tusio na faida, tumefanya lilotupasa kufanya. Kwa maana yake lazima mtazamo wako Uwe ni mtazamo wa kitumwa. Watu wengi wana mtazamo ya kimungu na mtazamo wa kifalme, kwa wanataka kutumikiwa. Unakuta kwa mfano mtumishi wa Mungu anaingia ibadani muda wa neno, simsemi mtu, lakini unakuta mtumishi wa Mungu yani yeye anatokea pale kama ndo star wa mechi yani. Yani akiingia anataka awe noticeable, kila mtu aanze kugeuka achanganyikiwe pale. No, hatutumiki hivyo brother, hatutumiki hivyo my sister. Tumika kwa Mungu kama mtumwa. Yani watu mpaka siku unaondoka. Paulo alikuwa anaitwa mtumwa wa Kristo. Mimi mtumwa wa Kristo, mfungwa katika Kristo. Nani ambaye sasa hivi anaweza kukubali hilo jina? Kila mtu anataka jina lile, boastful names. Majina yataku utaheshimika, utaogopewa, lakini kimsingi kazi yako, je, kazi yako siku ya mwisho, kazi yako ndo itakupa jina na cheo mbinguni. Lakini namba tano, kuielewa huduma ya Roho Mtakatifu. Kuielewa huduma ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye Yohana 16 mstari wa 13 hadi 15, atakapokuja huyo msaidizi, Roho wa kweli, atawaongoza na kuwafundisha kweli yote, na wala yeye atashuhudia ya mambo yake, bali atashuhudia mambo ya Kristo. So lazima mambo mawili uwe nayo kama tabia kuu za mtu ambaye unalicha neno la Mungu. Kwanza, usimhuzunishe Roho Mtakatifu. Kumhuzunisha Roho Mtakatifu, tunamhuzunisha kwa kufanya mambo ambayo hajakuagiza. Kufanya mambo ambayo Roho Mtakatifu hakushuhudii kufanya, na unasingizia Roho Mtakatifu aliniambia. Uwe na uhakika brother, unamhuzunisha Roho Mtakatifu, na kitakachotokea kwa kuendelea na hiyo tabia utamzimisha. Kumzimisha Roho Mtakatifu ni kutokufanya alichokuagiza. Mara ngapi Roho Mtakatifu alikwambia umshuhudie huyo mtu uliyekaa naye kwenye siti ya gari, na wewe ukachuna ukasema hamna, hamna. Wakati mwingine unapanda kwenye ndege, umekaa na mtu, unaambiwa na Roho Mtakatifu sema naye kwa habari njema. Hamna, kwenye ndege watu wote ni wastaarabu. Sikiliza, watu wote wanahitaji kuokoka. Kwa hiyo unapopata chance na Roho Mtakatifu akakwambia kitu kifanye, kifanye. Watu wengi unaweza ukakuta mtu anaenda anahubiri injili. Sio kuhubiri injili sio dhambi. Hilo nakuta hilo eneo Roho Mtakatifu hajakuagiza, wewe unaenda kukomaa, ndio upati matokeo. Na mahali ambapo Roho Mtakatifu anakuambia nenda, wewe ndio maana pia Roho Mtakatifu amenyamaza ndani yako na unalia sasa hivi, madhara yake ndio unafunga ili upate upako. Hatufungi tupate upako wa kihuduma. Unatakiwa ukae na Roho Mtakatifu kwa adabu ili aweze kukutumia kwa utukufu wa Mungu. Lakini pia leo nataka nimalizie mahali fulani, njia ya kulitumia neno la Mungu ili likuhudumie. Njia ya kulitumia neno la Mungu ili kuhudumie. Kwanza kabisa, zipo njia nyingi za kuitumia neno la Mungu ili pate kuhudumia. Leo nitasema njia moja, na Mungu akinipa kibali tunapoendelea na hii series ya huduma ya neno nitakwambia tena. Njia ya kwanza ni kuzungumza neno au kulisema au kulikiri neno. Njia muhimu sana hii, kulikiri neno, kulisema neno, kulizungumza neno. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 8, neno la Mungu linasema neno liwe karibu na kinywa chako na moyo wako, neno la imani. Unapokuwa unalisema neno, hausemi neno, unasema imani yako. Kwa Mkristo ni neno lake la imani. Ukristo wako utoke kwenye neno la imani. Unachokijua kuhusu Mungu kiseme. Usiogope kusema unachokijua kuhusu Mungu. Kama unajua Mungu atakuponya, usiseme tu kwa sababu, sema kwa sababu ndio unachokiamini. Neno la Mungu linazungumza pale, linazungumza kwamba kwa habari ya kwamba mmetegwa kwa maneno ya vinywa vyenu. Kuanzia leo usitegwe kwa maneno ya vinywa vyako, bali neno la Mungu lijae kwa wingi kwenye moyo wako ili ulikiri na kulisema. Daudi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije kutenda dhambi. Neno liloko moyoni ndio linatakiwa ulikiri mdomoni mwako. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wapendao watakula matunda yake. Tena mwingine akasema mtumishi wa Mungu Yakobo, no, Petro kama sikosei, Petro wa kwanza 3:10, Sema atakaye kupenda maisha uzuie ulimi wake usinene mabaya. Jisemee mema kwenye kinywa chako. Mema yanatoka wapi? Kwenye neno la Mungu, sio mema tu maneno ya kawaida. Lakini unaposema neno, zingatia mambo yafuatayo unapokuwa unasema neno la Mungu. Namba moja, usichanganye neno la Mungu na uongo. Usichanganye neno la Mungu na uongo. Usichanganye. Biblia inazungumza kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Wakorintho wa pili 4:2 asema, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Usichanganye neno la Mungu na uongo. Uongo upo katika mapana makubwa sana sana. Chochote ambacho hakijatoka kwa Mungu ni uongo. Hata kama kimesemwa na mtu ambaye unamwamini, chanzo cha kuaminika. Kwa mfano, watu wengi huwa wanahubiri injili, wanatoa na mifano. Ile mifano huwa unaangalia sana. Ile mifano senta yake ni Mungu au senta yake ni nini? Ndio maana unaweza ukakuta semina nyingi zinazohubiriwa makanisani hazileti badiliko. Unakuta mhubiri anahubiri vizuri neno la Mungu, lakini alikuwa anachanganya na uongo. Usichanganye neno la Mungu na uongo. Kwa mhubiri, unaposema neno, sema mifano ya kweli. Kwa mfano, unaweza ukasema mtu anahubiri kwa habari ya uponyaji. Sasa kuna siku moja nilienda kwenye mkutano wa injili. Mtu mmoja alikuwa ni kiwete, alikuwa hawezi kutembea. Nikasema Yesu, kwa jina Yesu amka, akaamka. Kumbe hujawahi kuponya kiwete bro. Neno hilo la Mungu umelichanganya na uongo. Changanye neno la Mungu na uongo. Ndio maana mojawapo ya kitu ambacho kinywa cha mhubiri inatakiwa kitakaswe ni kinywa chako. Isaya nabii alikuwa nabii anatabiri, lakini siku moja akaona maono, akamwona Yesu Kristo amekaa kwenye kiti cha enzi, akasema, ole wangu mimi mwenye midomo michafu na macho yangu anamuona mfalme. Wakamtakasa kinywa. Omba kila asubuhi, rekosha kuria bahanda rabakoria, takasa kinywa changu Bwana, nisiseme uongo kwenye kinywa changu, siseme uongo kwenye kinywa changu. Biblia inasema vueni uongo mkaseme ukweli. Kuanzia leo Mungu akakupe kinywa cha kutamka kweli kila unachokisema. Lakini namba 2, liseme neno kwa upendo. Sema neno kwa upendo. Hapa ndipo kwenye raha. Liseme neno kwa upendo, kwa upendo. Sema pale kwenye kitabu kile cha, tasoma pale kitabu kile cha Okay. Neno la Mungu linasema hivi, Efeso 4:15, lakini tuishike kweli katika upendo. Tuishike kweli katika upendo. Lakini neno kwa Kiingereza anasema hivi, but speaking the truth in love. Speaking the truth in love. Kisoma kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura 4 mstari wa 17, anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo, sisi na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Wakristo wengi wanahubiri Injili. Wakristo wengi tunapenda kufanya vitu vya Mungu, lakini hatujakamilishwa katika pendo la Kristo. Kiangalia sifa, criteria za upendo, utakuta kitu cha ajabu sana. Biblia inazungumza pale, anasema kwamba ufuateni upendo na kutaka sana karamu za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kutubu. Lakini pale mahali pengine anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 13, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo haunifaidii kitu. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, tumaini yote, stahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ikiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, Yakiwapo maarifa yatabatilika. Maana twafahamu kwa sehemu na tunafanya kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. So Paulo anatufundisha kitu. Ukamilifu na ukomavu wa Mkristo haupo kwenye unabii, haupo kwenye mambo mengi ambayo tunayaomba, upo katika upendo. Kwa sababu ambaye hajui kupenda hajazaliwa na Kristo. Kama umezaliwa na Mungu utapenda. Na upendo ni mpana, upendo ni zaidi ya hisia. Upendo wa kweli ni kutii neno la kweli lote na kulifanyia kazi. Biblia inasema mtu akinipenda atazishika amri zangu. So unaweza ukawa unasema neno, lakini neno halitokei kwa sababu ulisemi kwa upendo. Na watu wanajua. Unajua mtu ukiwa unamhubiria kwa upendo inajulikana. Kusema kwa upendo haimaanishi wewe unasema kama vile unasinzia. No. Kusema kwa upendo maana yake watu waone unachokisema unakiishi. Mungu atusaidie sana. Lakini unakumbuka Biblia inasema, Mungu anasema neno langu halitanirudia bure, litatimiza mapenzi yake. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu yeye ni tajiri wa upendo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Mungu hajawahi kuahidi neno afu asiseme. Kuna mtu mmoja aliimba wimbo, ukisema neno utatenda. Ekueme, ekueme, you are the living God, oh. No one is like you. Sasa ukisema neno utatenda. Watu wengi tunasema tunapenda ila hatutendi tunachokisema. Mungu atuponye. Na pia maneno yenu yajawe neema na yakolee munyu. Soma Kolosai 4:6. Kolosai 4:6. Kolosai 4:6. Niko karibu na mwisho kabisa. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Maneno yenu yajae neema. Lazima ujue neema ni nini. Neema ni nini? Neema ni, kama hujui neema ni nini, maneno yako hawezi kujaa neema. Biblia inasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja na Kristo. Naye Kristo alikuwa amejaa neema na kweli. Neema na kweli ni neema, ni fadhili za Mungu, ni upendeleo wa kimungu, ni upendeleo wa kimungu, ni utajiri wa kutoa ambao unatoa kwa watu ambao wastahili kupokea, lakini unawapa. So maneno yetu yajae neema. Maana yake hapa anachojaribu kuzungumza, neema ni injili, neema ni nguvu. Maana yake maneno yetu yajae nguvu ya kuweza kuwasaidia watu, kama ambavyo sisi tumeokolewa kwa neema, wala sio kwa matendo yetu. Ukiwa unahubiri injili, ngoja nikusomee ili andiko utafurahi. Hili neno nalipenda sana. Nadhani ipo kwenye kitabu kile cha Warumi 12 mstari ule wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe kwa kadiri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha, sema mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Watu wengi hawatumiki kwenye neema zao. Hii ni shida kubwa sana. Hakikisha unatumika kwenye neema uliopewa na usilazimishie neema ambayo huna. Kwa mfano, wewe umejaliwa kuwa mwalimu, fundisha. Umejaliwa kuwa nabii, tabiri. Umejaliwa kuwa mwinjilisti, fanya kitu sawasawa na neema yako. Usikomae na kitu ambacho sio cha kwako. Utajiharibu na utaharibu watu wa Mungu na utadaiwa. Ndio maana kuta watu wengi huduma walianza vizuri, wameacha wito wao wa kwanza na wameanza kutubia kazi zisizo na uhai. Maneno yao hayana neema wala hajakorea munyu. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Namba nne, ongea kwa unyenyekevu, upole. Ongea kwa unyenyekevu. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Nyenyekea, nyenyekea mpendwa. Injili inayohubiriwa kwa kiburi na majivuno haileti matunda. Kumbuka kwa mfano habari ya maombi ya Farisayo na yule mtoza ushuru. Yule Farisayo aliomba kwa kiburi sana, ukisoma kwenye Luka 18 mstari wa 9 hadi 14.
Unaweza ukawa ni nabii, mtume, mwombaji, lakini acha kiburi, acha kujihesabia haki, acha kujisifu. Mungu atakupa neema. Ukiwa na neema hutahitaji kujielezea. Hata sisi tunafanya injili, tunafanya kazi ya Mungu wakati tukisubiri mkono wa Bwana utukweze. Kila mtu ana wakati wake. Wakati wa Mungu, mwimbaji mmoja alisema wakati wa Mungu ni kama tsunami ya maji, ukuta hauwezi kuyazuia. Muda wako ukifika, my brother, my sister, hakuna hata kama watu watakuwa wanakataa kupeleka mahubiri yako kwenye mitandao, watakuwa nayaomba. Ujue muda wako umefika. Naweza kuangalia kuna watumishi wa Mungu wametumika mpaka wamefika uzeeni. Sasa hivi nikawa nafurahi sana mtumishi wa Mungu mzee wangu Ananja, nikaona yuko Marekani. Ni mchungaji amechunga muda mrefu, lakini sasa hivi anaitwa Wasafi, anaitwa wapi, anaitwa Times, anaitwa TV mbalimbali. Neema ya Mungu. Mungu hajawahi kuchelewa. Wewe nyenyekea tu, endelea kunyenyekea tu. Lakini ukiwa na kiburi, ukiwa boastful, unajisifia, wakati mwingine hadi unalazimishia maisha ambayo sio ya kwa. Kuna watu unakuta hadi anakodi magari, Unadhani unaishi maisha bora, kumbe ile ni kiburi. Unaishi unakodi magari, unakodi nyumba ya ghali kubwa nini, mwisho wa siku unajitesa wewe, unatesa kanisa, unatesa na watu, unaanza kugeuka taratibu, unakuwa mwizi, taratibu unakuwa Balaamu, unakuwa nabii wa ujira, inabidi watu kukuona watoze hela, kwa sababu maisha unayoishi ni maisha ambayo yamejaa kiburi na hayajajaa unyenyekevu. Mungu atusaidie. Namba nyingine, boldness, ujasiri. Unaposema neno, liseme neno kwa ujasiri. Liseme neno kwa ujasiri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 29. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote. Neno lako kwa ujasiri wote. Mahali pengine kwenye kitabu cha Efeso, Waefeso sura ya 4, Waefeso sura ya 6 mstari wa 19, Paulo naye anaomba pia, mniombee kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili nihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Hata watumishi wa Mungu wanahitaji ujasiri. Watu wengi wana ujasiri wa kibinadamu, tunahitaji ujasiri wa kimungu ili tuweze kuhubiri. Kuna wakati, kuna maeneo huwezi kwenda kuhubiri Injili, ni maeneo yamejaa udini, yamejaa uchawi, lakini unapoomba hasa hakikisha unaomba Mungu akupe na ujasiri. Omba sawasawa na mapenzi ya Mungu, uwe na ujasiri. Na ukipewa na neno la Mungu, neno la hekima, sema, usiogope. Mungu akikwambia tabiri, unatabiri, usiogope. Sisi ni amplifier ya sauti ya Mungu, ya mapenzi ya Mungu. Mungu anawaza kupitia neno, sisi tunalisema kupitia midomo yetu. So ujasiri wa kusema neno ndio unaosababisha sasa Biblia iseme, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa neno langu au kwa jina langu atatoa pepo. Na ishara, miujiza inafuatana na watu ambao wana ujasiri katika neno. Nabii Isaya asema kwenye Isaya 18:8, mimi na wanangu tu ishara na ajabu katika Israeli. Tangaza habari njema. Namkumbuka mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Nabii Elisha, sura ile ya 7, anasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Biblia inazungumza kwa habari ya kulikuwa kuna njaa na ukata na umaskini na hali ya kutikisika kwa kiuchumi. Nabii akasimama with boldness akatangaza mwisho wa ukame, mwisho wa njaa. Lazima tupate watumishi wa Mungu ndani ya nchi yetu na mahali popote takaosimama kwa ujasiri, sio kiburi. Sema leo natangaza viwete wote tembea, unaona tembea. Vipofu nao wote tembea, wanatembea. Tembea, wanatembea. Pona, pona, unakutana na nguvu ya Mungu pale. Tunapaswa kuongezeka katika neema na kweli, tufurike nuru, tung'ae kama Kristo. Na kuna vitu utavisema kwa sababu hujakomaa havitatokea. Simba mtoto hawezi kunguruma kwa bezi kama simba mkubwa. So huduma ya neno ni ya muhimu sana ndani ya kanisa na kwa watumishi wa Mungu. Watu wengi wameacha kuomba na kuhudumia neno.
Badala yake wamekimbilia kwenye huduma ya waaminio. Wameacha kuomba na kuhudumia neno kama ilivyosema kwenye Matendo 6:4, wamekimbilia kwenye huduma ambayo walikuwa wanatakiwa wafanye waaminio. Karama zile za miujiza, ishara, ajabu, zile za level kabisa ya waamini. So unakuta huduma inafanywa na mchungaji au na mtu mmoja tu kanisani. Ndio maana wachungaji wengi tunakufa mapema, tunachoka, tunaumia. Kwa sababu gani? Unataka wewe ndio uombee watu, unataka wewe ndio ufundishe mafundisho ya awali, unataka wewe ndio uongeze maombi yote, unataka wewe ndio utabiri peke yako. Unataka acha hivyo vitu my brother, acha hivyo vitu mtumishi wa Mungu, shuka, nyenyekea, nenda kamwombe Mungu, hudumia neno, inua watoto, inua washirika, inua mashujaa wa imani, wamsimange shetani, waruhusu waende wakahubiri injili. Wewe kazi yako kaa, piga maombi masaa 6, masaa 7, unaombea wale wanaopeleka injili magerezani, peleka injili kwenye mahospitali, waombee, waombee, neema iwe juu zaidi kwao, waombee. Biblia inasema Yesu akawatuma wale wangapi aliowaita, kisha akaongeza wengine na wakarudisha habari njema. Yesu akafurahi. Baba wa kiroho ni yule anayefurahia watoto wake wakipeleka habari njema na kuleta matokeo makubwa. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akakupe njaa, akakupe kiu ya neno lake ndani yako, ujae kiu ya neno reko sara bajate libahati. Mungu akakujaze maarifa, ufahamu, nuru na hekima na ufunuo wa neno lake. Klajote gabarabajete dabaha. Mahali hapo ulipo, weka mkono kwenye moyo ninapokuombea saa hii. Endo baseketa endo jata labakuderia ebrako zodabahandereba sosoparabakuria bahata erozi gadozia palamajo tetira hatosadaraba. Neno hili nalo ubiri likakuhudumia maisha yako. Yeye ulituma neno linawatoa watu kwenye maangamizo na kuwaponya. Pokea uponyaji mahali popote uko naumwa. Matosha kigado hateba zenaha mando rikano mosiki payarabasotoria eraduzebrakia hando skima handera hajda etuzia mahando kota baya giza kwenye maisha yako liachie. Etuja etuja kika nama katosa baya. Kila ulipokuwa na kwama paachie, mwili wako achie. Pokea uponyaji, pokea kufunguliwa, pokea, pokea neema. Eti ya jota endo kuzateleka toba hebarababozika paya hendoza paita la huskena hando makizo zeparavuze hepajo tia la hansos manko diza varadia enkradiga stoprakai dele hanso kapladia blezo sketa gabaria katoza hera kadozia talamando robosha. Embu nataka kila mtu mmoja ufanye mazoezi ya imani. Anza kutuma neno kwenye kila eneo. Anza kutuma neno kujitamkia mema. Anza kutuma neno kujibariki. Eta gadosha talabakata. Tamka baraka, sitakuwa mkia, takuwa kichwa. Tamka, tamka, tamka baraka. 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 Ira bakatoboe. Eria barababas. Helunse mahanda. Hendika bahata. Heruza kapaya. Herosia mahaya. Herakabadoza barababoshakaya. In the mighty name of Jesus I pray. Pendo wangu, najua umebarikiwa na umefunguliwa. Kama haujaokoka, embu sema na misara hii. Kama hujaokoka, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako. Ninajua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote za mwilini, za kiroho na tabia mbaya zote za kidunia. Tangu leo ninakukiri kuwa wewe ni Bwana na ninaamini kuwa wewe ulikufa na kufufuka kwa ajili ya wokovu wangu mimi. Kuanzia leo ninamkataa shetani na mambo yake yote ya kidunia. Ninatangaza kuwa mimi ni wa Yesu, nimeokoka, sitarudi tena nyuma kwa shetani. Amen. Kwa maombi hayo umeokoka, na Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia masomo haya yanayoleta hapa, lakini pia tafuta kanisa zuri la kiroho. Endelea kumwabudu na kumwamini Mungu katika uzuri wa utakatifu wake. I'm Watchman Francis Goel. Usiache kutoa comment, subscribe kwenye Watchman Francis Goel YouTube, Instagram, Facebook, na pia namba za kutuma sadaka Fungu la kumi, mbegu iko hapo. Namba yangu ya Tigo ipo, M-Pesa na CRDB, na Mungu atakubariki unapoendelea kusupport maono na huduma. Kule ambako tunaelekea ni pazuri kuliko tulipotokea na tulipo. Ninabariki maisha yako. Mungu akupe wiki ya neema, mwezi wa neema, mwaka wa neema, wewe na familia yako. This is Watchman Francis Goel signing out. God bless you hadi wakati mwingine. Asante, usiache kufuatilia vipindi vinavyoendelea katika Ezra TV na uwe na application ya Ezra TV kwenye Play Store, andika Ezra TV utaipata. YouTube Ezra TV utaipata. God bless you. Asante.